Mpira wa miguu huchezwa dakika 90. Wakati mwingine wasipofungana kuna dakika za ziada, na washabiki wanalifurahia hilo na wana lugha yao, wanasema leo lazima kieleweke. Yani dakika 90 nzima hawajachoka zaidi ya saa moja, na bado watamani tena 30 nyingine ya ziada. Kisa na mkasa lazima kieleweke. Lakini mimi napenda kuambia kiyama ndio kitaeleweka. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri za watu zitafichuliwa. Ndugu zangu Waislamu, sasa dakika 90 ukiongeza 30 ni 120, takriban ni masaa mawili. Walkullu masrurun bidhalika, na watu wote nyuso zao zinaonyesha furaha juu ya dakika hizo za 120. Amma idha tawala al-imamu al-khutbata au as-salata akthara min 40 daqiqa faya wailun lahu thumma wailun lahu falkullu yal'anuhu wa yashtumuhu. Amma khatibu wa Ijumaa, kwa niaba ya Mtume Muhammad, khatibu aliyesimama katika mimbari ya Mtume Muhammad, katika uwanja wa Mtume Muhammad, ole wake kisha ole wake arefushe khutba yake au sala yake, wote watamlaani na kumshutumu. Ila aina antum dhahibuna ayuha almuslimun, wapi sasa mnakoelekea enyi Waislamu ambao mnafurahia dakika 90 hadi 120 za mpira, lakini dakika 40 mpaka 50 za khutba au sala inawachukiza, mnailaani. Ina wasiwasi mkubwa sana ambao roho zinawauma. Anasikia tafash, anabadilisha vikao na vikazi, mara akalie paja la kulia, mara akalie la kushoto, mara anyooshe miguu, mara akunje magoti, aweke kichwa chake chini ya magoti kama kobe. Yote haya anasikia dhiki, muda wa khutba unakuwa mrefu au sala inakuwa ndefu. Nina wasiwasi huyu aliwahi kukosa Ijumaa tatu, pengine amekwisha tandikwa muhuri wa unafiki, na ndio maana hana raha ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alislami wal iman, alam tulahidhu imtilaa malaib alkura? Ndugu zangu Waislamu, hamjagundua viwanja vya mipira namna vinavyojaa? Amma almasajid tabitu tashki li rabbiha dhulma alibad, misikiti siku zote hunungunika, misikiti husikitika, misikiti kila Ijumaa hutoa malalamiko juu ya Allah, juu ya dhulma inayofanywa na waumini dhidi ya msikiti huo. Falimadha la nastati'u as-sabra au at-tahammula fi lmakthi fi buyuti rrahman? Kwa nini hatuna raha? Kwa nini hatuwezi vumilia kukaa katika nyumba ya Allah, katika kusikiliza ukumbusho au katika kuswali nyuma ya imamu ambaye ameamua kutuburudisha kwa kutusomea sura ndefu kidogo? Maana Mtume kiburudisho chake ilikuwa ni sala, qimu sala, sala ndiyo kiburudisho cha jicho langu. Leo misikitini hatuna subira.
Na mtu anakwambia najuta, nimeingia choo cha kike kuswali msikiti huu wa leo, mipango yangu yote imevurugika. Mipango si ya kwako baba, mipango ni ya Allah. Yudabbiru al-amra, kama ilivyokuja katika suratu Ra'd aya za mwanzoni, yeye ndio mtengenezaji wa mambo. Ama aljulus amama ash-shasha ash-shaytaniya 3 saat fi mutaba'ati filam هندي أو أمريكي أو عربي، هذا شيء عادي جدا، فإنا لله وإنا إليه راجعون. Huyo anaisikia dhiki msikitini, huyo anaisikia kukumbushwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad, haoni taabu kubadilisha channel na station, kukaa mbele ya skrini ya Iblisi masaa matatu. Kumbuka ya kuwa filamu ya Kihindi ni masaa matatu, masaa matatu filamu ya Kihindi. Uongo mtupu, steering siku zote hafi, yeye anaona ni raha. Tena siku nyingine hatosheki na ile filamu, TV yake ya nyumbani ambeba na mke wake, aenda wapi? Mnajua sinema. Wama adraka ma sinema. Sinema ni mkusanyiko wa jahannam, mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Huna kheri wewe mwanaume, hujui dini wewe mwanaume, unayemshika mkeo bega la kulia eti unampenda, unaenda naye sinema. Pamoja na ukumbi wa sinema, mchanganyiko wa wanaume na wanawake, kila mmoja kashika kakorosho chake au kabisi chake, taa zinazimwa. Nyumbani ana TV, Amitabh Bachchan anamjua, lakini anakwenda tena kumwangalia katika sinema. Ni haramu, kisha ni haramu Muislamu kwenda sinema na kuangalia hizi filamu ambazo ni haramu tupu. Sasa ndio jengo liungue moto au lilipuke moto au lianguke. Mwisho mbaya huo. Hana aibu mtu, yeye na mkewe hapa, Mr. and Mrs. Allah, najua kumbe wawili wawili, sio kwenye sinema. Kaburini mmoja mmoja, hakuna wawili wawili kakaangu. Ndugu zangu Waislamu, ukitazama sala leo, as-salah ma tazid an 10 daqaiq, haizidi dakika 10. Imamu akishasema tu assalamu alaikum wa rahmatullah kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah kushoto. Sunna ni ageuke, awageukie watu wake. Yani hajageuka tu, msururu wa watu wamekusha toka. Utadhani samaki aliwekwa nje ya bahari, anasikia dhiki kukaa msikitini. Hamna astaghfirullah mara tatu, hamna allahumma anta salamu wa minka salam, hamna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33. Dhiki mtindo mmoja, mbio mbio. Kwenye sinema anavumilia masaa mengi sana. Ama kweli Waislamu ni wengi zama hizi, ama waumini ni wachache. Wacha masahaba waondoke na imani. Sala dakika 10, khutba sema dakika 50, kumdhukuru Allah dakika 0, kumswalia Mtume Muhammad kwa mwaka mara moja, kushika msahafu kwa nadra mpaka afe mtu, sala za Ijumaa, sala za jamaa maofisini. Kuna watu maisha mwezi mzima hajaswali jamaa msikitini, anaswali ofisini mwenyewe. Hapo ndo anajiona bosi Muislamu, ana kimsahafu chake, ana kimswala chake cha kishikaji kakiweka pembeni, anaswali siku zote peke yake, anaumbulia pointi moja, watu wanapata pointi 27 msikitini. Lakini huyo taimu ya kukaa katika foleni ya ATM kana kwamba unadhani anakwenda kuomba hela yake, hana taabu. Matokeo si mazuri, si kuna pesa inatoka.
Hana shida katika hilo. Simu zinaingia tu, niko benki, nitakupigia, niko benki, niko benki, masaa benki. Hata akiudhika si atatoka na hela fedha msikitini, atatoka na nini? Yeye hana yaqini na thawabu wala malipo. Huyo ni mtihani mkubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Nitumie dakika zisizozidi 7 insha Allah nikamilishe khutba yangu hii. Ndugu zangu Waislamu, huyo ambaye ni nadra kukamata mashaf, huyo ambaye muda wa kukaa katika skrini akafuatilia mpira uliochezwa Ulaya saa 8 usiku utadhani mwanga. Wakati wacha Mungu tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Wakati wacha Mungu kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakiamka saa 8 usiku, wallahi hawafuatilii liva wala hawafuatilii Real wala hawafuatilii mashetani weusi wala wekundu. Yeye anatafuta kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye muda anao wa kuangalia TV, filamu za Kihindi, za Kiarabu, za Kizungu, mechi za mpira, taarifa habari, vitu vingi vya kipuuzi ambavyo ukitazama kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni haramu tena iliyo wazi kabisa. Huyo ambaye nafasi ya kushika mashaf hana, na mashaf nyumbani kwake familia ya watu 20 kuna msahafu mmoja tena wa mwaka 47 umekwisha chanika vibaya mno. Simu yake ya mkononi, mashaallah tabarakallah, X2, Note 4, Note 3, Note 8, Noti zimejaa kwenye simu zake. Huyo muda wote yuko online kwenye WhatsApp. Na WhatsApp ni mtihani mkubwa sana kwa Waislamu wa zama hizi. WhatsApp imechukua muda mrefu sana wa dhikru Rahman, dhikri ya Allah, hivi sasa imehamia kwa WhatsApp. Wenyewe wana kitu katika WhatsApp wanaita lasin. Unaweza kujua hata muda wake wa kuchati ulikuwa ni saa ngapi kalala usiku kwenye WhatsApp, mtandao wenye kufadhihisha Waislamu wa zama hizi. Ukitaka kujua kama yuko macho, ingia kwenye WhatsApp, utamwona yuko online, yuko macho, anachati, sijui anachati na nani wakati huo. Na kama hukumkuta online, unaweza kujua saa ngapi alilala. WhatsApp, kiboko cha kufedhehesha wanafiki. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 865, anasema laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnasi thumma ahriqa ala rijalin yatakhallafuna anil jumu'ati buyutahum. Natamani nimwamrishe mtu katika nyinyi aje aniwakilishe katika Ijumaa hii ya leo, atoe khutba, aswalishe, kisha mimi mtume nitoke na baadhi ya kundi langu, baadhi ya jeshi langu, nikafanye doria katika nyumba za wale ambao hawakuja kuswali Ijumaa, kisha nipige kibiriti nyumba zao na niunguze nyumba zao. Hivi ndivyo alivyosema, na hapa ndipo alipofikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mtume katika hadithi nyingine, hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, anasema kana ala a'wadi minbarihi wa qal la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'ati au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min alghafilin. Anasema mtume hali ya kuwa yuko juu ya mimbari yake, amekamata vizingiti vya mimbari yake, anasema jamani, wale ambao hawataki kukoma, ambao hawataki kusali Ijumaa, ambao wanapuuza Ijumaa, wasipoacha hilo Allah atawahukumu na kuwapiga mihuri ya unafiki Katika nyoyo zao, kisha atawaingiza katika fungu la wale ambao ni miongoni mwa wale walioghafilika. Ikhwata alislami waliman, ahbaba rasulillah, inna kathiran minna yahduru aljum'a walakinahu lam yahdhur aljum'ata haqiqatan. Wengi wetu tunahudhuria Ijumaa, lakini kiukweli, kiuhalisia hajahudhuria Ijumaa, hakupata Ijumaa, hakuumbulia thawabu za Ijumaa. Wa kaifa dhalika, vipi basi hivyo? Jawabu, hadithi ya Sa'id ibn al-Musayyib, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana yaumu ljumua, itakapofika siku ya Ijumaa, kana ala kulli babin min abwabi lmasjidi malaika. Ijumaa itakapofika katika milango yote ya Ijumaa, milango usije dhani ni hii milango ya vioo ya msikiti wetu, kuanzia huko wanakoingilia Waislamu wote wanaoswali nje, ni milango yote malaika wanaenezwa, wanatandazwa, wanasambazwa na Allah. Kila mmoja amekamata faili lenye ukubwa sawa na upeo wa jicho lako. Wanafanya nini? Yaktubuna alawwala falawwal, kazi yao wanaandika namba na majina ya watu, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wanaendelea na zoezi la uandikishaji. Zoezi halito stop mpaka khatibu atakapopanda mimbarini. Mtume anasema fa idha jalasa alimamu, imamu atakapofika tu akasalimia akakaa kitako katika kiti chake, ili sasa adhana ya pili isomwe, tawau as-suhuf wajalasu lilkhutba, wanakunja mafaili yao na wao wanasikiliza khutba. Ina maana wale ambao wanakuja siku zote misikitini, hali ya kuwa khutba imekwisha anza, wamekuja Ijumaa, lakini kiuhalisia kwenye faili la Ijumaa hawakuja. Kila faili likipandishwa mbinguni ya wale wacha Mungu waliojua thamani ya Ijumaa, miaka yote yeye anakosa, lakini alikuwepo maskini, lakini hakuwepo maskini kiuhalisia. Katika riwaya nyingine Mtume anasema fa idha kharaja al-imamu tawat al-malaikatu suhufaha yastami'una adh-dhikra, imamu atakapotoka malaika wanakunja mafaili yao na wao wanakaa kitako kusikiliza khutba na ukumbusho. Khutba yangu ninaimaliza kwa maswali matatu yenye majibu mafupi kabisa. Mata yuhramu albay'u washira'u fi yaumi aljum'a, wakati gani kuuza na kununua kuna haramishwa na Allah siku ya Ijumaa? Swali la pili, wa bimadha tudraku salatu aljum'a, na sala ya Ijumaa hudirikiwa kwa kitu gani? Na swali la tatu, wa madha yafalu man fatathu salatu aljum'a, nini afanye yule ambaye amepitwa na sala ya Ijumaa? Na swali la nne, wama hukmu man taraka thalatha jumaa, na nini hukmu ya atakayeacha Ijumaa tatu? Ama jawabu la swali la kwanza, kuuza na kununua, biashara zote ni haram pindi adhana ya pili itakaposomwa. Kuna Waislamu leo adhana ya kwanza ofisi yake iko wazi, adhana ya pili ofisi yake iko wazi. Atafunga ofisi akisikia imamu ameshasimama juu ya mimbar, au pengine anaomba dua ya mwisho ya kumaliza khutba, au inakimiwa sala, qad qamati salah. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Kwa hiyo kuuza na kununua adhana ya pili tu ni haramu. Ama sala ya Ijumaa hudirikiwa kwa kupata rakaa moja ya Ijumaa, kwa hadithi ya Mtume katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, pale aliposema man adraka rak'atan fil jumu'ati Faqad adraka aljumua, atakayefanikiwa kudiriki rakaa moja katika sala ya Ijumaa, huyo amediriki sala ya Ijumaa kikweli kweli. Na rakaa unaipata ikiwa imamu hajarukuu bado, au imamu umemkuta yumo ndani ya rukuu. Akishasema samia Allahu liman hamida katika rakaa ya pili, hata ukimkuta katika tahiyatu Ijumaa huna baba, leta rakaa nne za adhuhuri. Ama nini afanye atakayepitwa na Ijumaa? Asali tu sala ya dhuhuri hapo hapo waliposali Waislamu sala ya Ijumaa. Ama hukmu ya yule ambaye ameacha Ijumaa tatu mfululizo, hukmu yake huyo ni munafiq, tena mkubwa kabisa, tena amekwisha pigwa muhuri mkubwa kabisa wa unafiki katika moyo wake, muhuri usiofutika ni muhuri wa Allah jalla fi ula. Nimalize na khutba yangu kwa maneno mawili. Neno la kwanza, kuna mwanawachuoni mcha Mungu anaitwa Arraku ibnu Malik radhiyallahu anhu. Kila anapomaliza kusali sala ya Ijumaa, akitoka nje anasimama mlango wa msikiti, anauelekea kibla, anamwambia Allah maneno haya yafuatayo. Anasema, Allahumma, ewe Mola, inni ajabtu da'wataka, hakika yangu mimi nimeitika wito wako wa Ijumaa. Wasallaitu faridataka, na nimekwisha iswali faradhi yako. Wantashartu kama amartani, na hivi sasa natoka natawanyika kutafuta riziki kama ulivyoniamrisha. Farzuqni min fadlika, basi ninakuomba uniruzuku riziki zako kemkem kutokana na fadhila zako. Wa anta khairur raziqin, kwani hakika yako weye ndiye mbora wa kuruzuku. Na wanawachuoni wanasema man baa washtara fi yaumi ljumuati ba'da salati barakallahu lahu 70 marra, atakayeendeleza biashara yake baada ya sala ya Ijumaa, hiyo biashara itabarikiwa mara 70. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-kitabi was-sunnati raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma irfa'na دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم ولا تعذبنا.